Mwijaku ni mtangazaji na mwigizaji maarufu nchini Tanzania ambaye amewafokea wasanii Harmonize na Rayvanny katika ugomvi wao ambao wamekuwa wakishambuliana vikali na kuanikana kwa mashabiki wao kwa kutupiana maneno ya nguoni. Ugomvi wa Harmonize na Rayvanny ulianza pale Harmonize alipoandika kuwashauri wasanii kutotoa ngoma zinazozungumzia pombe, akilenga wimbo wa Rayvanny aliomshirikisha bosi wao wa zamani Diamond Platnumz. Hapo ndipo Rayvanny akacharuka kama simba aliyejeruhiwa na kuwasha moto mkali ambao Harmonize naye kwa upande mwingine alijaribu kuuzima. Mwijaku ambaye alikuwa anafuatilia kwa ukaribu ugomvi huo wa kuanikana amewasuta wote kwa kusema ni wapumbavu ambao jamii imewavumilia licha ya mapungufu yao. Mtangazaji huyo anasema kuwa kati ya hao wawili hakuna aliye msafi, kwani wote ni wachafu na jamii ina siri zao nyingi na haijazivujisha, lakini wao wametofautiana kidogo tu na tayari wameupiga mwingi kuzungumzia mpaka yale ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuyasikia. Na nukuu maneno yake: mmedhihirisha udogo wenu katika sanaa. Kwa tabia hizi mlizonazo kamwe hamwezi kuendelea kisanaa, mtabaki mkilogana tu. Kama hamjui, jamii inajua kuwa ninyi wote ni wachafu na mna mapungufu mengi, ila jamii iliamua kukaa kimya. Kwa hiki mnachokifanya ni upumbavu, amesema Mwijaku. Katika kutupiana maneno, Harmonize na Rayvanny walivuka mipaka na kutaja mihela kila mmoja alilipa ili kuruhusiwa kuondoka Wasafi ya Diamond, huku Rayvanny akisema alilazimika kuzama mfukoni na kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania. Kwa upande wake, Harmonize alitoa kima cha shilingi milioni 600 ili kuvunja mkataba wake na Wasafi. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.